Habari. Leo tuzungumzie juu ya umuhimu wa mama mjamzito kuhudhuria kliniki. Ni muhimu sana kwa mama mjamzito kuhudhuria kliniki mara tu ambapo atajitambua au kujihisi kwamba yeye ni mjamzito. Ni muhimu kwa sababu kliniki mama huyu atafanyiwa vipimo mbalimbali. Na moja kati ya vipimo atakavyofanyiwa, cha kwanza ni kile ambacho kitathibitisha kama kweli ni mjamzito au la. Na baada ya kuthibitika kwamba ni mjamzito, basi atafanyiwa vipimo vingine kwa ajili ya kutazama afya yake kwa ujumla. Atatazamwa kama ana maambukizi yoyote au shida yoyote ambayo inaweza kumpa shida yeye pamoja na mtoto aliyembeba tumboni mwake. Ikigundulika ana maambukizi yoyote, mama huyu atapewa tiba stahiki ili kumkinga yeye na mtoto anayembeba na madhara yanayoweza yakatokana na maambukizi aliyonayo. Mama huyu pia atapewa huduma nyingine. Mama huyu atapewa chandarua kwa ajili ya kumkinga na maambukizi ya malaria, kwa sababu tunajua malaria itampa tabu yeye, lakini pia inaweza kusababisha madhara kwa mtoto aliyembeba tumboni mwake. Mama huyu atapatiwa pia huduma nyingine zikiwemo za ushauri na namna ambavyo anapaswa kuishi. Mama huyu atapewa dawa mbalimbali kama vile SP kwa ajili ya kumkinga mtoto na madhara yanayoweza kusababishwa na malaria. Lakini mama huyu atapewa dawa aina ya Fefo. Dawa hizi zina umuhimu mkubwa, zitamkinga mtoto na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kumtokea endapo mama atashindwa kutumia dawa hizi. Na kwa kawaida dawa hizi kwa kuwa hutolewa nyingi, kina mama wengi huacha kuzitumia. Ni muhimu sana kutumia dawa hizi. Nitoe wito wangu kwa kina mama wote ambao ni wajawazito kuhudhuria kliniki bila kukosa mara tu wanapotambua kwamba wao ni wajawazito. Hii itawakinga wao na watoto wanaowabeba na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri afya zao wakati wote ambapo mama ni mjamzito, lakini pia wakati ambapo mama atatakiwa kujifungua. Na kule atapewa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na za lishe, ushauri wa lishe ambazo zitafanya basi mama huyu aweze kujifungua mtoto mwenye afya bora. Tukumbuke ni jukumu letu sote kumlinda mama mjamzito, lakini pia kumlinda mtoto ambaye hajazaliwa, lakini kuhakikisha kwamba mtoto huyu anazaliwa akiwa na afya.